Tugeukie mchezo wa Jumapili, Yanga Afrika wanaenda kukutana na timu ambayo tayari imeshashinda ubingwa klabu bingwa Afrika, TP Mazembe, na pia ina rekodi nzuri ya kutokupoteza mchezo hapa nyumbani. Chuji, umecheza Yanga Afrika kwa muda mrefu, unaifahamu Yanga. Yanga inapaswa kufanya nini katika mchezo huu ambapo TP Mazembe ina sifa kubwa, imejijengea jina Afrika, lakini pia inakutana na Yanga ambayo Yanga nao inafanya vizuri hapa ndani.
Nachoweza kusema mpira wetu wa Eastern Central kwa miaka hii ya karibuni hapa, Simba wameonyesha kwamba kuna kitu ambacho sisi tunaweza tukakifanya, na mpira wa Eastern Central mkiucheza chochote kinaweza kukatokea. Siwezi nikawapa 100% Mazembe au nikawapa 100% Yanga kwa sababu wote tupo karibu hapa. Mazembe kwa kipindi cha karibuni hata wenyewe ukiwaangalia walikuwa hawafanyi vizuri yani. Umeona sasa hivi wapo katika ujengaji wa timu, na unakuta kwa wale walishajua waliingia wakapata radha ili ya kuchukua ubingwa, radha sio kufika nusu finali au robo finali. Je, katika huu ujenzi wa timu yao, sio siri kiukweli mimi kwa hapa kati sijawafuatilia, lakini nimewafuatilia tu kidogo yani. Na wajua wale ni washindani sana wakutana hizi timu za Eastern Central. Ni uwaga ushindani wao unakuwa mkubwa sana, hawataki kupoteza ufalme wao. Yanga na wenyewe waingie kwa tahadhari, na wale kule watakuja kwa tahadhari. Yaani all in all, tunasema tunarudi kwenye benchi la ufundi na wachezaji wenyewe ndio ambao wanaenda kupigania zile nafasi. Ina maana tuangalie aliyekuwa strong, aliyekuwa dhaifu, ndo huyo ndo tutaangalia hapa, je, nani anafanya vizuri. Lakini all in all Yanga wenyewe wana mechi ngumu sana. Sio kana kwamba kusema wote tunakutana watu weusi tukajua mechi rahisi, lakini mechi ni ngumu sana yani.
Vipi unamzungumzaje Fiston Mayele? Nao nafasi dhidi ya TP Mazembe?
Mpira chochote kinaweza kutokea. Yaani chochote kinaweza kutokea, lakini concentration kubwa sana wasiweke kwa Mayele peke yake, kwa sababu kwenye mpira yeyote anaweza kufanya kitu. Wanasema Mayele anafunga sana hapa Tanzania. Ukitaka kuangalia hata vipimo vya mechi za timu ya taifa, magoli ambayo tunakuwa tunafungwa, ukiangalia mechi sio za klabu au mastrika yetu ambao tunakuja kukutana, tuna challenge kidogo labda mechi ya kirafiki na timu ya Uganda au ya Kenya. Unaona kabisa jinsi mastrika yetu wanavyokuwa wanapata tabu. Tunasema ligi yetu sisi ni strong, namba 5 Afrika Lakini namba 5 Afrika, lakini kwa mtazamo wangu mimi kiukweli yani media tunazimesema kwamba namba 5 Afrika kwa sababu tukirudishia katika namba 5 Afrika mpaka sasa hivi tungeona kuna vitu gani ambavyo vimefanyika kwa mastrika yetu ambao tunawaona, kwa sababu huwezi kucompare striker wa TP Mazembe nani central back wa TP Mazembe ukacompare labda center back wa Ruvu Shooting.
Namba 5.
Huwezi kucompare center back wa Oloya ukacompare labda na center back wa EF. Ni kitu kimoja kiko mbali sana. Angalia magoli tunayofungwa. Je, Simba na Yanga wanaweza kufungwa goli na EF kama waliofungwa haya kwenye mashindano? Inakuwa ni ngumu sana. Lakini ndo tuseme sasa, Mayele anakutana na watu ambao wako kwenye utimamu kabisa, na inasitoshe huku anakokwenda au huku mechi anaoenda kucheza wale watakuwa wanamjua yani. Na mechi za kujuana huwa ni mbaya sana. Hapo kikubwa sasa ni concentration, ajue kabisa mimi nacheza labda kama Ruvu Shooting, nacheza kama na nani, lakini umakini niongeze zaidi kama ninavyocheza na Ruvu Shooting.
Nafasi yao sasa Yanga iko wapi? Ikoje hapo?
Nafasi yao, nafasi wanayo kwa sababu niseme kwa Yanga nafasi wanayo kwa sababu gani? Yanga wana rhythm ya ushindi. Ile hali ya ushindi itawapelekea ni kwamba kesho kuingia kwamba sio chochote kinaweza kutokea. Sisi leo tunaenda kupata nini? Tunaenda kupata matokeo, na hilo nalo linawezekana. Lakini wasiingie moja kwa moja zaidi kwamba sisi tuna rhythm ya ushindi tukaenda kupata matokeo, tuipiganie ile nafasi kwamba tupate nini? Matokeo. Simba nao rhythm ya ushindi wanayo katika tournament hizi kubwa, nao tukifika katika tournament hizi sisi ufalme wetu tunafanyaje? Ndio nasema all in all, wote waliojiandaa vizuri katika vilabu viwili vya Tanzania, Mwenyezi Mungu atawashikia, wanaweza wakafanya vizuri kwenye mpira. Kuna chochote kinaweza kikatokea, kuna kutokuamka vizuri au kuna game plan ikawa imebana, Mwenyezi Mungu akajalia mara ile sio mipango, mara goli likapatikana likawa ndo hilo hilo yani.
Tunaye kijana ambaye pia unamfahamu vizuri, Faisal Salum Toto. Nafasi yake pale inakosekana. Amekosekana mchezo wa kwanza dhidi ya Monastir, Yanga imepoteza kwa bao 2-0. Lakini huenda pia akakosekana kesho kutwa hiyo Jumapili. Unaiona vipi nafasi yake? Yanga wana miss kweli Faisal, lakini una nafasi pia ya kumshauri Faisal anatakiwa afanye nini pia?
Ni bwana, katika uchezaji nafasi yake ipo, yani nafasi yake ipo.
Sana ni kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na nafasi yake anakuwa anaitendea vile anapotakikana. Na kama anaitendea vile anapotakikana, ina maana asipokuwepo ugumu lazima utakuwepo. Kama ugumu lazima utakuwepo, lazima mtu kama huyo ataonekana muhimu. Lakini kweli Faisal umuhimu wake unaonekana, au sio? Lakini katika suala la ushauri, yani mimi nasemaga bwana, kichwa cha mtu yani ndo serikali yake yani, au sio? Kichwa cha mtu ndo serikali yake. Yani siwezi kumtolea maamuzi yoyote yani mwenyewe kichwani kwake anapofikiria yeye ndo anapofanya. Lakini kumsemea sweet, oh bwana Faisal rudi, Faisal sifanya nini, oh bwana Faisal sijui haya maisha, siwezi kumsemea mtu katika maisha yake, fikra zake siwezi kuzijua yani. Namfahamu ndo kama Faisal, sio mchezaji wa Yanga, ndogo yetu, lakini sasa katika maamuzi yake yeye mwenyewe na upande wake yeye siwezi kumsemea kwa hilo yani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Yote kwa yote, labda kingine unacho cha kumalizia kuambia wadau wa Simba Yanga weekend hii?
Mimi naomba kuambia wadau wa Simba na Yanga ni wajitokeze kwa kwenda kuwapa support, kwa sababu wanasema katika mpira wa miguu mchezaji namba 12 ni mshabiki yani, na wengine hawezi kucheza kwenye ushabiki bila washabiki. Unaweza kukuta kesho kutwa au kesho watu watakavyojaa uwanjani itakuwa chachu nayo ya kuwapa hamasa wachezaji kujitolea mara mbili zaidi walivyokuwa wanajitolea mara ya kwanza. All in all, tuziombee timu zetu za Tanzania waende wakafanya vizuri katika michezo yao na wakabili hapo mbele.
Asante sana.
Shukrani sana.
Na mtazamaji wa Manara TV, ni Osman Idi Chuji huyo, gwiji wa soka, mchezaji wa zamani Simba Yanga kote amepita huko. Tumezungumza naye machache kuelekea katika michezo ya weekend hii. Kumbuka Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini siku ya Jumapili ni Yanga Afrika dhidi ya TP Mazembe. Unao nafasi ya kusubscribe hapo, kucomment na kulike, kuachia comment yako hapo, kuachia maoni yako, sisi tutapita nao. Jina langu ni David Felician, nikutakie wakati mwingine.